Juni 26, nipende kukushukuru wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Mimi naamini utakuwa ni mzima buheri tena wa afya, na kama basi sio mzima basi Mwenyezi Mungu aende akakupatie uzima. Hii hapa ni Dream Online TV, uchambuzi wa magazeti ndio kitu ambacho basi kinaweza kutia hatamu kwa sasa hivi, ambapo tunaenda kuchambua magazeti kunako kurasa za mbele za magazeti, lakini pia za nyuma, tukiangazia habari ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kwa siku hii hapa leo ya Juni 26, 2020, ikiwa ni siku ya Furahi Day. Mimi naitwa Rehema Kavishe ambaye nitaenda kukuangazia habari zilizopewa kipaumbele katika kurasa za nyuma na za mbele za magazeti haya ya leo Juni 26, tukienda kuangazia habari za kimichezo ndo tutakazoanza nazo, lakini pia zinginezo zitafuatia baadaye. Nikapende kuanza na gazeti la Mwanaspoti ambapo Mwanaspoti basi wanakuambia Simba kupelekewa mzigo uwanjani. Ni VPL Jumapili Prison versus Simba saa 10 kamili za jioni. Lakini wanakuambia kwamba kazi imeisha, Morrison aletewa mjanja wake Yanga, Imara taja wengine wanne, huku basi wanakuambia Yanga ya muita Molinga Chemba. Ukurasa wa pili una habari kamili. Lamine Moro apigwa mvua mpya, lakini basi kunako Premium League, English Premier League basi Jumapili saa 12 kamili, saa 12 jioni, saa 12 na nusu, Liverpool atakuwa nakipiga dhidi ya Aston Villa Anfield pale, basi utapata kushuhudia kabumbu likisakatwa huku Kane kule Samatta, lakini pia wanakwambia kwamba Rashford mikononi mwa Jay-Z. Rashford mikononi mwa Jay-Z kivipi? Jipatie tu nakala yako halisi ya gazeti la Mwanaspoti siku hii hapa ya leo. Huku wapewe Salah asema ni muda wao. Huku basi Juve, Inter na Barcelona vitani kwa Aubameyang. Hiyo yote ni kunako kurasa za nyuma ya gazeti la Mwanaspoti, na habari za mastaa wa juu kurasa 7 utazikuta huko. Lakini tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, nipo na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nikienda kuangazia michezo. Wenyewe wanakuambia kwamba Yanga Azam za ibeba Simba, mashabiki Mbeya City Yanga Simba wapigwa marufuku, huku basi mastaa Yanga wa kataa Morrison. Ukurasa 23 habari kamili. Simba yaanza kusherehekea ubingwa. Ukurasa 23 pia una hiyo habari kamili. Tukiachana na gazeti hilo, pia nipo na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nikienda kuangazia michezo. Wanakuambia kwamba Yanga yapata pigo lingine, beki wake Kisiki afungiwa mechi 3, huku kocha Mbelgiji akilalamikia washambuliaji kumwangusha. Lakini pia unaambiwa kwamba Zidane ampiga chapuo Ramos, huku ushindani bara wa Kolea mkiani. Jipatie tu nakala yako lisi gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, utapata habari kamili. Lakini pia nipo na gazeti la Mwananchi siku hii hapa leo nikienda kuangazia michezo, unaambiwa kwamba Lamine amfuata Morrison. Lakini pia kocha Namungo Molinga alituvuruga. Biashara United yatuma salamu Yanga Azam. Ndo kama hivyo, jipatie nakala yako halisi. Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu nikienda kuangazia michezo, wenyewe wanakuambia kwamba mashabiki Simba waitwa Mbeya. Lakini Lamine majanga tena kivipi? Jipatie nakala yako halisi gazeti hilo la Mtanzania. Huku basi kuna burudani za mastaa mbele, unaambiwa kwamba baba wa Beyonce awashauri wanaume. Ukurasa 21 una habari kamili. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, basi wanakuambia Simba sasa hesabu zote kwa Tanzania Prison, mashabiki waandaa sherehe za ubingwa. Lakini sare ya Yanga yakoleza vita nafasi ya pili, kocha afunguka. Lakini kunako burudani wanakuambia kwamba Mngereza ashangazwa Vanessa kuacha mziki. Ukurasa 22 una habari kamili. Gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, kunako michezo basi Wenyewe leo hii hapa wana nini la jiji leo hii hapa michezo wametubania kidogo, lakini gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Jamvi la Habari tukienda kuangazia michezo, unaambiwa kwamba Waziri Mwakyembe awaonya Mbeya City, huku basi Simba Sport Club waanza majivuno ya ubingwa. Manara asema ni mwendo wa back to back. Ukurasa wa 24 una habari kamili. Huku basi kocha wa Yanga awatwisha mzigo wachezaji wake. Ukurasa wa 28 una habari kamili. Lakini wanakuambia kwamba Aston Villa ya Samatta ya toa sare ya 1-1 na Newcastle. Ukurasa wa 22 una habari kamili. UVCCM kuzindua Magufuli Jogging. Ukurasa 21 una habari kamili. Simba Sport waanza majivuno ya ubingwa, hiyo nimekwisha kupita nayo. Basi tukaangazia gazeti la Uhuru siku hii hapa ya leo. Uhuru ana nini kunako michezo? Wanakuambia kwamba kocha Yanga afunguka sare ya Namungo FC, serikali yatoa kauli mashabiki Sokoine, DC Kinondoni alfajiri ajifariji. Ukurasa wa 23 na habari kamili. Jipatie tu nakala yako halisi. Kocha, tatizo ni umaliziaji, unataka mimi niingie ndani kufunga? Huyo ni kocha wa Yanga ametoa yake ya moyoni. Hizo ni kurasa za nyuma za magazeti ambayo nimebahatika kuya pata siku hii hapa ya leo ya Juni 26. Wacha tukaangazie kurasa za mbele ambapo Habari Leo, gazeti la Habari Leo wanakuambia basi wananchi wakoshwa ujenzi miundombinu. Ukurasa wa pili una habari kamili. Tanzania yasisitiza kufutiwa kabisa madeni. EWURA yawa mbogo kwa wanaoficha mafuta. Lakini pia wanakuambia Pereira ajitosa urais Zanzibar akitumia kete ya uchumi. Tisa wafa maji ziwani, 51 waokolewa. Ukurasa wa 22 una habari kamili. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii wanakuambia ajali ya boti iliyoua tisa ziwa Tanganyika, 51 waokolewa ni baada ya kupigwa na dhoruba. Endelea ndani ya ukurasa wa pili. Lakini utata Lissu kugombea urais kupitia Chadema, ukurasa wa pili una habari kamili. Mwanachuo adaiwa kuua mwenzake wakigombea msichana. Ukurasa wa pili una habari kamili. Jipatie tu nakala yako halisi. Shambulio mishale dhidi ya walimu lazua taharuki. Jipatie pia nakala yako. Huku basi kunako gazeti la Mwananchi wanakuambia bilionea Laizer afunguka, asisitiza kuendelea na maisha ya kawaida aliyozoea, aomba mambo matatu kwa serikali. Ni mambo gani? Jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Mwananchi. Lakini kauli za IGP zinatutia mashaka Chadema. Huku basi Uislamu unamtaka kiongozi ajitazame kwa historia yake. Mpinzani aongoza uchaguzi wa rais nchini Malawi. Lakini jamii, watu 12 wafariki ajali za majini barabarani, ukurasa wa 4 una habari kamili. Kunako gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu anakuambia kwamba urais Zanzibar kama bara 2015 wagombea CCM sasa afikia 29. Pereira Silima apandisha joto, ukurasa 4 habari kamili. Wafanyabiashara wanaoficha mafuta washushiwa rungu, ukurasa 3 na habari kamili. Mgombea upinzani uongozi matokeo ya urais Malawi, ukurasa wa 19. Lakini ajali ya basi ya ua watatu kujeruhi 25, ukurasa wa 3 pia kwa habari kamili. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, anakuambia kwamba vita ya urais Zanzibar yazidi kupamba moto, wanaowania kumrithi Rais Dr. Shein wafikia 29. Slim Pereira ajitosa asema ameingia kuinua uchumi wa Zanzibar, taja vipaumbele, ukurasa 5 na habari kamili. Kashusha kwa bei ya mazao kushuka kwa bei ya mazao kusiwakatishe tamaa, Majaliwa huyo afunguka hayo. Lakini unaambiwa kwamba mchakato waomba Mchakato wa waomba urais Chadema waelekea ukingoni. Huku basi EWURA kufuta leseni kampuni tano za mafuta. Ukurasa 4 una habari kamili. CCM Mara ndoto ya Bulaya Matiko hazitatimia kamwe. Ukurasa wa pili una habari kamili. Boti ya zama ya ua Kigoma, mtumbwi wapigwa radi. Ukurasa wa 4 una habari kamili. BAKWATA wasisitiza mwaka huu hakuna ibada ya hija. Ukurasa wa 5 una habari kamili. Lamine Kazimoto nao ya wakuta ni yapi? Jipatie nakala yako halisi ya gazeti hilo la Majira. Lakini pia gazeti la Jiji siku hii hapa leo, sauti mpya kwa Tanzania mpya, wanakuambia kwamba Profesa JPM ameweka historia vita ya COVID-19, avishauri vyuo vikuu na vyuo vya WHO wampe tuzo, asema ametumia ubunifu kushinda hofu ya corona, afichua madhara hasara nchi zilizoweka lockdown. Radi ya ua watu wanne kujeruhi 27 Ukerewe. Serikali yapeleka neema ya maji Bukoba, lakini Majaliwa awahakikishia neema wakulima, asema kushuka bei ya mazao kusiwashtue kusiwatishe chama. Kurasa 3 na habari kamili. Gazeti la Jamvi la Habari wanakuambia kwamba uchaguzi haupeleki sheria likizo, Jaji Mtungi huyo avitaka vyama vya siasa kufanya siasa za kistaarabu na kuheshimu sheria, asema uchaguzi ni tukio moja, hivyo lisivuruge mambo mengine yanayoendelea nchini. Ukurasa 4 una habari kamili. Gazeti la Tanzania Daima lilikuwa la chama cha upinzani, ubalozi wa Marekani huo umefunguka, lakini vyama 12 vya upinzani vya mtuhumu Maalim Seif kwa uchochezi. Huku basi ubingwa sasa wanukia Liverpool baada ya miaka 30. Ukurasa wa 22 una habari kamili. Basi tukaangazia na gazeti hili hapa la Uhuru, wanakuambia kwamba TAKUKURU ya hoji vigogo TIC BRELA. Mwenyekiti kukatibu CCM wanaswa Manyara. Ukurasa pili una habari kamili. Matukio ya kuchomwa mishale ya tishia walimu. Lakini EWURA kufutia leseni kampuni za mafuta. Ukurasa wa pili una habari kamili. Kijana amliza waziri mkuu Majaliwa. Ukurasa 7 una habari kamili. Jipatie tu nakala yako halisi. Na mimi nitakuwa kwa siku ya leo sina la zaidi na nitakuwa nimemaliza kama hivyo na gazeti la Uhuru. Lakini pia nikusiendelea kuwa karibu na sisi kwa kuwa tuna habari nyingine kadha wa kadha ambazo zinaweza kukujia na tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Tunakushukuru na tunatambua uwepo wako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Nitakuwa sina la zaidi, nilikuletea uchambuzi huu maridhawa wa magazeti siku hii hapa leo. Naitwa Rehema Mwana wa Kavishe kutoka ndani ya Dream Online TV. Ni